Hello guys, hello viewers, hello family. Nawasalimu sana penye mko na leo nimeamua nirudi ni relax home kwa sababu it was a day off for me kiasi. Masafari zimekuwa mingi sana hapa na pale nini, I think you understand all those things zilikuwa zinanifuata sana, mambo za masafari nini, kujulia madhe hali. So today nimekuwa home, nimekaamua tu nikuje ni relax kwa hao kiasi with my cameraman na niwa congratulate for your support through viewing, through comments and subscription. Nawashukuru sana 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 sana. Mmenisupport in many ways. Mmenisupport in prayers, mmenisupport in every step that I take. So this is me, this is me, this is Collins Vevo. I was not like this yet. Life ilibidi nirudi down nianze, but nashukuru Mungu that siko kiwete, that's all. Nashukuru Mungu that I can move on na ni catch on where I was, yani penye nilikuwa. So this is me and nashukuru Mungu because I have a shelter, I can have a place that I can sleep na hizo ni shukurani kwa Mwenyezi Mungu. So kama we ni mgeni kawaida na request please subscribe, na kama we ni mgeni venye tunafanyanga like a family huanga tuna like the video na tuna leave a comment. So please, if you are new to this channel, please do so. Nashukuru sana and your identification tuta make sure tumejua that uko somewhere there unatusupport in many ways in your thoughts and maybe more than that in prayers. So nashukuru Mungu that nina somewhere naweza relax kwa hao yangu na naweza katuliza hata kama niko chini bado, na niko sure that one day one time I will be where a human being anafai kuwa. That's true. Nashukuru Mungu for every step that anatake na mimi, kwa sababu bila yeye singefika hata hapa penye nimefika. So as you can see, the environment is not suitable for kids. That's why niliamua kupeleka my kid to kwa madhe. Ni ngumu sana kukaa na mtoto na ulale naye chini hapa hivi. First of all, baridi na ukiacha baridi tunasema mambo na manimonia nini, na unajua mimi ni mwanaume, so kuna vitu zingine naogopa sana zipate mtoto while I'm fighting so hard for their lively daily bread ili wapate venye wanaweza ishi. So ni ngumu sana nikae na watoto hapa hivi, but as a man mi huanga niko sure I can fight as hard as I can to make sure that I stand back on my feet because hii maisha bila ushuhuda hauwezi jua penye unaelekea. So hii ni ushuhuda na keep on building, na keep on building ushuhuda. So ushuhuda yangu penye nimefika hata hapa saizi ni ushuhuda na kwa neema. So nashukuru Mungu kwa kila step yenye natikini, kwa sababu sio rahisi, sio rahisi kabisa ku live this life. So ni kwa neema na ni kwa, let me say, ni kwa by the grace of the Lord, by the grace of the Lord. So I just want to thank you for that. And I just want to thank you for the support enye mnanipatianga, and may God, Almighty God, bless you and be with you, kwa sababu without your blessings singeweza. Without your blessings. Kuna mtu hapo kwa mlango? Kuna mtu anabisha? Okay, guys, kiasi tu, acha niwafungulie. Jiuliza. Nifanye bado niongee.
Rudi.
Yeah, habari zenu?
Salamu salamu.
Habari. Mko fine?
Hey. What a pleasure.
Yes.
Karibuni.
Hauna viti?
Ah, ndio nimeanza maisha.
Umeanza maisha?
Ndio nimeanza maisha saa hizi. Madam, wewe unaweza kaa hapa hivi.
Yes.
Juu naona umebeba mtoto.
Okay.
Oh.
Babe, kaa hapo hivyo.
Unaweza kaa hapo sijali. Acha mimi nikae hapa. So, habari zenu?
Yes. Tuko salama.
Naona mmenitembelea hapa na mtu mwenye najua ndio, lakini siwafahamu kama nini. Huyu naye namjua tayari, tushameet na yeye darasa.
Au unamjua?
Eh,
Huyu hapo hivi ni sister yangu.
huyu ni sister yako?
Eh, huyu ni sister yangu.
Okay.
Ah, huyu ni bibi yangu.
Huyu ni bibi yako?
Eh,
Ah, hiyo iko sawa kabisa.
eh.
So mazuri gani yenye mmekuja na sister yako kuniletea?
Mazuri tumekuja hapa na sister yangu ni leo alikuwa anatuambia ako na mpenzi mwenye anampenda, anapenda sana kumsifia. Sasa nikamwambia labda tuende huko kesho tumuone ndio tujue kama ni kijana mzuri. Mm.
Mpenzi?
Eh. Mm.
Mpenzi aje? Mja sielewi. Azina amesema mambo ya mapenzi, mapenzi yaje sielewi hapo.
Si, si alisema ako na boy kijana mzuri anampenda na anataka aende huko aendelee naye maisha. Mm.
Huu msichana alikuwa kwa mamangu jana na sijakataa, nimeongea na mamangu na mamangu alikuwa ananiambia mambo ya hiyo kenye najaribu kusema.
Mm. Mm.
Na as you can see nyumba yangu saa hizi bado sina uwezo ya capability ya kuweka mtu, unaona? Ndo nimeanza saa hizi, hata sijamaliza, hata vitu zilikuwa zimekwama hivi juzi juzi, unaona? So for now siko ready kucapture mtu yoyote kwa life yangu, unaona?
So unajua hivi bro, unaona hii maisha yenye umeanza hivi kiasi na hadi ukichukua sister yangu kwa nyumba, mnaanza tu life pole pole, maanake kila kitu anajua, kazi anajua, ni daktari, yani hadi pia job pia anakusaidia.
Hii jina ya daktari nimeambiwa hadi na mamangu. Sasa akiwa daktari, mbona ajikimu yeye? Kwani shida iko wapi?
Hata kazi hadi kazi za nyumba pia anajua, hata pia ile kidogo anapata huko analeta, mnapata mnaanzisha maisha yenu, maisha mengine mazuri sana. Si labda ukue tunasema hauna, na yeye pia anaweza fanya. Yes, my good sister, kila kazi anajua, naye
So kama ni sister yako, huu ni sister yako, wewe ndio mkubwa ama nani mkubwa?
yeye ndio mkubwa, mimi namfuata.
Na wewe ndio unamuongelelea.
Mimi lazima, si unajua lazima nimsaidie sister yangu eh? Maanake yeye pia huwa ananisaidia bro. Mzee pia mimi nimeona ni kijana mzuri, si ati useme umeanza maisha ni hii kidogo yenye unapata mnakula na yeye, hii kidogo yenye umepata mnakula. Hadi pia akipata ananunua, anakwambia babe, nimepata leo tukule hii. Unaona?
Hiyo ni poa, lakini saizi umesema unaitwa aje? Je, nani anajua naitwa Catherine?
Niko yani tu Catherine.
Eh, unaitwa AD.
Mimi naye naitwa AD. Eh.
So AD, mi naitwa Collins.
Mm. Mhm.
Nimefurahia sana kukumeet na kwa heshima tu yako saizi bado niko chini, unaona?
Mm. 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 Mm.
Kama unaweza ongea na dada yako, juu kama nakusikia zaidi, kama unaweza ongea na dada yako anipea tu muda tu kwanza, unaona?
Mm. Mm.
But for now bado I'm still young in life, unaona? Even though I'm not young in age, but I'm young, I'm trying to collect myself, unaona? Ah.
So kweli kenye mimi naweza kuambia kwa hii life haufai kusema ati wewe ni myang ama nini hata umeshindwa. Kama mimi unaniona hapa mimi si kijana mdogo hivi. Ona mimi ndio huyu niko na wife na ndio huyu hapa hivi na tunapiga maisha yetu pole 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 pole. Sasa wewe hiyo kidogo yenye unasema yenye mmepata mnakula na masista because huko nyumbani analia sana, nataka kwenda kwa mpenzi wangu mara nini, mimi niko na kijana nampenda.
Mpenzi wake mgani?
Nakwambia ukiringa utamkosa, ukiringa utamkosa.
Sasa
Mm. At least sasa mchukue wa kiadi huku nje na utaenda utapata msichana mwenye anakusaidia. Ile kidogo yenye uko nayo mnakula. Ile kidogo yenye uko nayo mnakula. So ni heri sasa umkubali.
first of all, mna baba na mama, na mbona hawaja introduce hata mzazi wake kwa mamangu?
Yeah, wazazi wako. So hiyo ni ya wazazi, hiyo ndio tulikuwa tunapanga kama unaweza mkubali, alafu sasa ndio tuite.
Sijamkubali, sijasema nimemkubali.
Yeah. Mm.
Nataka kuongea na wazazi wake, niongee na wazazi wake, maybe wanaweza muongelesha zaidi venye tunamuongelesha, because mimi sielewi ni nini inafanyika.
Mm. Eh,
For like one week down the line, kama mtu anakucheza anakucheza na insist anataka kukuoa umuoe ukae na yeye, na kama navyoona mimi, hii ndio maisha yangu bado.
Siko ready.
So unajua mimi naweza kuambia kweli, unaona venye unaendelea hivi, hauta move on because hakuna mtu atakuwa anakupatia pressure. Wewe utaendelea tu kusema hata mimi nikae hivi nikae hivi, na ukikuja umchukue hapa dadangu umweke hapa, naona tu life yenu itakuwa poa, ndio utaanza ku move on, utaanza ku move on. Ama niaje babe? Juu sasa hii hivyo ndio pia sisi tuko. Kama wewe nimejua ndio ni mkubwa wangu. Sasa wewe mimi hizo story za wazazi, mimi nataka mkiwa pamoja na sister yangu. Ndio sasa tunaweza ambia wazazi kuna hivi na hivi, Collins amekubali, amekubali. Alafu sasa ndio tumuite sis, mkae pamoja muendelee na maisha. Sasa hii story unasema ati yo hata nadai nijipange, ujipange, utajipanga mpaka lini? Na sasa hii maisha inasonga, maisha inasonga. Sasa unaona hapo ni ngumu.
Kama mi mwenyewe ndio siko ready, siko na uwezo ya kujilinda, saa ingine nalalanga njaa.
Polisi nikuulize, ama unamkataa huyu unapenda wasichana, si ndio?
Sijasema napenda wasichana, but siko tayari kuoa, hiyo ndio shida, kwa sababu juzi nimetoka kwa pain ya marriage, unaona, na ni juzi nilikuwa na vitu zimejaa nyumba, nilikuwa sawa, vitu zikacollapse hivyo, unaona.
Eh, hauko tayari aje? Mm, mm, mm.
So sasa hivi ndio najaribu kuji collect ha?
Eh, eh, mm.
Nipate kuwa na maisha, na ndio hii tena naona nimepata tena ati kuna mtu ananipenda kingine.
Basi.
Sijakataa, naheshimu decision yake because kupenda kila mtu anaruhusiwa kupenda, unaona.
Mhm. Eh, eh.
Lakini mambo ya kuoana kwa nyumba na kukaa, kama naweza tulia tu aongoje, nijirudishe tu penye ninafai kukaa kama mwanaume, sina shida. Atulie kidogo, nijicollect, then nikaepo, then ndiye akuje tuone kama hiyo maneno tunaweza ongea kama watu wazima tutengeneze.
Ukae poa. Mm.
Lakini kwa saizi siko tayari. Hata ukiangalia vizuri, huyu ni mtu mwenye anaweza kaishi na bibi hata kama unaona.
Collins, tumesema anajua kila kazi. Yeye ni daktari, kupika anajua, kujitafutia anajua, kila kazi anajua. Au kama mbona usimchukue mkae na yeye? Hii inamaanisha wewe kuna venye huwa unacheza nje, si ndio?
Sasa nitacheza aje nje na niko na hivi nyumba hii?
Si unaweza tu cheza hivi tu hivi nyumba. Unajua by the way, acha nikwambie, unaona hawa wasichana huwa hawakupendi juu ya pesa. Demu anakupenda ni juu amekupenda, lakini sasa huyu anakupenda juu ya pesa, huyu hakupendi. Huyu naye anakupenda hadi venye life yenye huko, yeye ameamua mkae na yeye na hiyo life. Kama mimi hapa hivi, huyu mama wa kwangu mimi tulianza na hii life pole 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 tu mpaka sasa hivi tumefikia hapa, ndio hii maisha inaendelea, na si bado wadogo, bado wadogo. Ona sister yangu ndio huyu, kuna 29 years na bado hajapata mtu, na yeye ndo amekupenda wewe mwenyewe ndio huyu, mashida tupu.
Sasa tufanye nini ndio mnielewe zaidi?
Mm.
Hmm? So bro, for now hata ukiangalia vizuri siko ready kuwa na mtu. So naheshimu sana decision yako, naheshimu venye mmefika, naheshimu kenye mmefanya, so sina shida na hiyo, lakini for now naomba tu kwa heshima that kama mnaweza rudi muongee na yeye vizuri, aongoje kwanza niweze kujikimu, kwa sababu I'm not ready for that. Naona siko tayari kufanya hizo vitu.
Catherine, huyu mtoto wako ametatiza, ama hata amekataa uji, amekataa maziwa. Hebu mshike umnyonyeshe uone kama atanyonya.
Nauliza, huu ni mtoto wako ama ni mtoto wa kaka? So ana hadi mtoto mdogo.
Eh,
Unaona, ndio maana kumbe. Yaani mnataka kuniambia huyu mwanamke ana mtoto na na insist nataka nioleke na yeye.
mtoto ni wa Catherine.
Na sasa mbona mna insist nimchukue na mtoto? Mtoto ni wa nani? Tende kwa baba ya mtoto wake.
Ah, ah, hataenda kwa mtoto wa babake, amekuja mahali huko, mtasaidiana.
Kwa nini? Kwani si baba huyu mtoto kwani alipatikana? Kwani Yesu pia tena huyu mtoto ni Yesu? Hmm?
Mtoto sio Yesu, mtoto ni baraka.
Ndio nauliza, kwani mtoto alikuja bila babake ama kulienda?
Kumwambia ni pia ampende hata kama kuna mtoto.
Hata kama kuna mtoto, mpende na mtoto wake, usimpende tu kosa kupenda mtoto wake.
Mtoto wake.
We, mi hizi vitu za pento sipendi, unaona? Mi ni mtu mwenye anajua kutafuta na najua kutafuta mtoto penye najua mtoto inatoka. Mija si ati nimelelewa tu hivi na ninajua venye watoto wanaambiwanga mtoto anatoka kwa supermarket. Na huyu mtoto najua vizuri hajatoka kwa supermarket, unaona? So nauliza huyu mtoto na huyu mama, baba ya huyu mtoto ako wapi? Ha?
Baby, Catherine, niko na familia na niko na watoto. Mi nimechoka. Baby, twende.
Babe. Basi sasa ni mtetezi zangu.
Ongojeni kwanza.
Baby, twende.
Sasa mnataka kuacha huyu hapa na mtoto
Baby, twende.
Babe, hata nitetee sister yangu babe.
wenyewe aje?
Acha Catherine atakaa.
Babe. Babe, hata sasa babe unataka kuacha kitu tunateseka babe.
Ah, ah, baby, twende. Ah, ah, baby, twende.
Babe, hata nitetee sister yangu babe.
Ah, ah, baby, twende.
Babe, hata nitetee sasa mwa
Twende.
Sasa angalia, mnakuja mnadampu mtu hapa na mtoto wewe.
Twende baby. Ah, ah, twende baby.
kuongea. Kuongea. Nataka kuongea.
Dai. Sasa wewe Catherine unataka kuniambia umeletewa mtoto na una mtoto. Na si uende kwa bwana baba mtoto haki ya Mungu ama ni nini? Huh? Wo, lo, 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 we. Acha nifikirie kenye naweza fanya. Sasa leo umeletewa mtoto ndio sasa usifukuzwe nje. Na mimi sasa nitakusaidia aje? Nitakusaidia aje? Na mtoto hadi una mtoto. Eh? Nakusaidia aje? Enda kwa baba ya huyu mtoto, urudi huko hivyo penye ulikuwa, ili muweze kuishi pamoja. Mimi sina uwezo wa kuchukua majukumu yako na mtoto wako. Yeah, yeah. Sasa huyu tumfukuze ama tufanye aje? Huh? Umekuja na mtoto mdogo hivi ati sasa ni waishi. Sasa nitaishi na nini?